ثالثا ورده صلى الله عليه وسلم على الثلاثة الذين سألوا عن عبادته فلما أخبروا كأنهم تقالوها أي رأوها قليلا. Walikuja watu watatu kwa nyumba za Mtume sallama kuulizia ibada za Mtume sallama, afanya vipi ibada. Walivyoelezewa ni kama waliziona zile ibada ni chache, Mtume sallama afanya ibada chache. Kisha wakampa udhuru wakasema qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, Mtume sallama ashasamehewa, ndio maana afanye ibada kidogo. Na hapa atakauelewe hawa vijana walikuwa na azma ya kufanya ibada kisawasawa. Huyo wanayemsema kuwafanyia ibada kidogo, rakaa yake moja asoma Suratul Baqara, Al Imran na Nisa, rakaa moja, aambiwa afanye kidogo ibada. Hawa watafanya vipi? Kwa wao wataka kupita mipaka katika kufanya ibada. Sasa ikiwa Mtume sallam rakaa moja asoma Suratul Baqara, Al Imran, Suratul Nisa yote, tena haisomi haraka, yuwasoma akipita kwenye aya ya rehma aomba rehma, akipita kwenye aya ya adhabu amuomba Allah amlinde na adhabu, mpaka amalize rakaa moja. Rakaa moja Mtume salama masaa. Waja vijana wasema hizi zile ibada kidogo zile, sisi tuweza kufanya zaidi, sio? Mtume salama yafanya ibada kidogo zile kwa sababu ashasamehewa. Mtume salama akawarudi kwa hilo alilosema. Katika yale waliyozungumza wale mabwana, faqala ahaduhum ama inni la atazawwaju nisa, mimi sioi bwana, sababu nikioa mwanamke atanishughulisha, lete hii, lete piga kelele hapa, mambo ya kuoa bwana atanishughulisha na ibada, sioi mimi. Waqala al-akharu asum wala uftir, mwingine akasema mimi nitafunga kila siku sifungui, yani bimaana nitafunga nikifuturu siku ya pili nafunga hivyo, maana pengine labda siku ya Eid tu ile ambayo ni haramu kufunga nitawacha. Faqala an-nabii sallam, wote wakataja yao. Mtume sallam akawaambia ama inni asumu wa uftir, mimi nafunga siku nyingine sifungi, somo za sunna. Wa aqumu wa anam, na usiku nasimama na nina kipindi napumzika nalala. Wa atazawwaju nisa, na mimi pia naoa. Ndio pale kaja faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hakuna mtu ambaye ajue, kila siku umesikia kwenye nikah, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ukiichukia sunna Mtume sallam si katika yeye. Walaqad arsalna min qablika rusulan waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Kwa hiyo hii ni sunna, mitume wote walikuwa nao, walikuwa na wake na walikuwa na watoto. وقوله صلى الله عليه وسلم حبب إلي من دنياكم النساء والطيب, nimependezewa mimi katika dunia yenu. Mtume sallam hana haja na dunia, lakini katika hii dunia, angalia Mtume sallam anavyoidharau dunia. Hubbiba ilayya min dunyakum, katika dunia yenu, sababu hana haja na dunia. Vitu viwili, an-nisa wanawake, watib na manukato. Na hapa kuna nukta muhimu sana. Baadhi ya kufaru eti watumia hii hadithi kuwa ni taan wamfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume alikuwa apenda wanawake. He wallah, na wewe wapenda nini? Hebu tukuangalie. Kama mwanamume hupendi wanawake, wewe si mwanamume. Imma utakuwa ni mgonjwa yaeleweka, ama utakuwa ni muovu, hutaki kusema ukweli, lakini labda una wanawake 100 watembea na wao kule nje. Allah subhanahu wa ta'ala asema zuyina linnasi hubbu shahawati, wa kwanza sema minan nisai. Kwa mwanamume wa kisawasawa ndio huyo. Sasa wewe kama una tabu, yani wewe una tabu katika upande huo, usimwangalie vibaya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu alikuwa ni mwanamume wa kisawasawa, aweza kuwapitia wake zake wote na yuko vizuri kabisa. Atoka kwa huyu aenda kwa yule, kisha kwa yule, usiku mmoja.
Kama una wawili au watatu, jaribu wewe. Kama siku ya pili uanze kulalamika, jamaa mpeleke sijui wapi. Si kazi ndogo hiyo. Mtume sallam alikuwa na nguvu, Allah amempa nguvu zaidi ya vile kawaida mtu anavyokuwa alayhi salatu wassalam. Na kuna upungufu gani kwa mtu kuvutiwa na wanawake? Ndio ilivyo mwanamume, na ndio ionyesha kuwa huyu ni mwanamume wa kisawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala amempa nguvu kama hizo, maadamu atumia katika njia ya halali, halaumiwi kabisa mtu katika hilo. Na wanaozungumza maneno haya utawapata wana shahawati za ajabu. Wallahi wasikitisha ukiangalia al-gharb al-kafir namna wanavyozungumza mambo ya ajabu. Jana meona katika habari gazeti la kwao kule, wapigania sasa hivi haki ya kukubaliwa kuweza kufanya tendo la ndoa na maiti. Sasa hivi al-gharb al-kafir, nafikiri mshasikia hii, wapigania haki za kuweza kufanya tendo la ndoa na maiti. Maiti, wewe utafikiria sana ngapi mambo kama hayo? Maiti. Hawa watu jamaa, wallahi wamepita mipaka. Ulaika kal an'am bal hum adall. Alafu wampata Muislamu eti yeye wakaa awaiga wale watu. Wale watu wanyama, shekh, ni wanyama. Kuna kijana mmoja wa Kiislamu pia ana channel yake yofanya hizi social experiment, sio mwazita nini, experiment. Akasema leo azunguka katika shawari za Amerika, awauliza swali kuwa kwa mfano mtu ataka kufanya kitendo cha ndoa na kuku akimnunua bucha ashakufa. Wallahi wale vijana walivooza wakikafiri, hakuna hata mmoja amepinga. Sema kama yuwapenda shauri yake, mimi siwezi kumuingilia, sawa tu, maadamu yeye ona sawa basi sawa. Yani wamelelewa katika uhayawani wa kiasi hiki. Kisha wamuona mtu kama huyo amzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa lipi? Kwa lipi umzungumza Mtume Muhammad? Yani huna haya wewe. Mwanzo jiangalie wewe juu mpaka chini, huna haya. Hakadha al-kuffar ya ikhwana, hakadha al-kuffar. Hivi ndivyo wanavyoishi, kal an'am bal hum adall. Na ndio maana mwasikia mambo ya ajabu ajabu kila siku. Mara wamekuja katika hili, mara kuja katika hili, walazimisha nchi mbalimbali waruhusu watu kuoana, waume kwa waume, wake kwa wake. Hivi ingelikuwa ni kweli kwa mfano waoana watu waume kwa waume, wakaamua waume wote waoane, si baada ya miaka 10 hatuna tena binadamu ulimwenguni, watu wote wafilie mbali, hakuna tena kuzaana. Allah hakuumba yale matamanio baina ya mke na mume isipokuwa kwa ajili ya katika hikma wanadamu wazidi kuzaana wabakie katika huu ulimwengu. Lakini wampata mtu aenda kinyume hata na jambo ambalo akili timamu haiwezi kufanya.